Ndio boss.
Wewe kijana, hebu sogea kule bwana.
Sogea hapa.
Huko.
Sawa bwana Profesa Kipala, baba kaka.
Vijana siku hizi naona hamna adabu. Naona hamna adabu kabisa. Wewe unakuja kwa ajili ya interview?
Nimekuja special kwa ajili ya interview.
Alafu wewe kijana unaonekana unadharau sana. Kwa sababu hii kazi imetangazwa lini? Na unakuja kwenye interview leo.
Kutokana tu na hali ya maisha, kutokana na hali ya kula na kutokula ndo mambo yanakuwa mengi.
Wewe kelele. Sasa hii kazi ili uweze kuipata lazima kuna baadhi ya maswali uweze kujibu, na ukifanikiwa kuyajibu huwezi kujua kama una bahati utapata kazi.
Imeisha hiyo. Nimepata.
Sasa kwanza nataka nijue kwenye maisha yako ujuzi kwenye masuala ya ufundi wa ujenzi ukoje?
Kuhusu mimi hicho kitu. Mimi mbona ni miaka 35? Lile gorofa la wapi huku nimelijenga mimi, ukaenda kuchanika mwisho huku.
Wewe. Sitaki hadithi. Sawa? Sitaki nini? Hilo sio swali, hayo ilikuwa ni maoni. Nataka nijue una upeo kiasi gani. Sasa swali langu la kwanza, kwenye tofali moja linatengenezwa na kitu gani? Ndani ya tofali moja kuna nini na nini? Ndio nataka kujua swali langu la kwanza.
Very simple. Sisi kuna mchanga, kuna maji.
Wewe usitaje kama unanitajia wanyama, mbwa, sio vitu gani gani, nitajie kwa idadi. Bwana bosi, kwenye tofali moja kuna mchanga 222,395. Unitajie kwa idadi, usitaje taje tu. Maji lita fulani hivyo taja. So unalopoka. Niambie.
Da, kwa hapo mimi nimeshindwa ndugu yangu. Siwezi kujua michanga hapo mingapi kwenye tofali moja.
Sasa wewe kama swali kama hilo huwezi kujua, swali la chini kabisa la kawaida, wewe unaweza kusimamia site kweli? Kazi ikakamilika, tukajenga vitu vya maana, unaweza? Swali la pili. Sawa? Kwenye gorofa moja. Sawa? Gorofa lile linakuaga na
Hizi rosheni ya kwanza, rosheni ya pili.
wewe unaweza kunifundisha mimi kitu? Unaweza kunifundisha mimi kitu?
Basi bwana Kipala.
Unaweza kunifundisha mimi kitu?
Siwezi kufundisha taji.
Gorofa la square mita milioni 22. Sawa? Linakuwa linatengenezwa kwa matofali mangapi?
Bwana mimi nisiwe muongo. Mimi bwana mwenzako hesabu nilizikimbia shuleni. Hapa naona umerudisha kwenye hesabu, alafu katika ile kilomita na square mita hizo ndo mimi sizipendi hata kuzisikia. Nilikuwa napishana na mwalimu wa hesabu mlangoni. Nimefeli na hilo swali lingine.
Je, na leo una swali ambalo linaweza likakufeva huku ukapata hii kazi. Unafahamu Roma? Unaifahamu?
Roma.
Roma, yani Roma.
Ya. Kama najua jua hivi.
Unaifahamu nchi ya Roma eh?
Na usikia sikia tu sijui vizuri.
Unaisikia? Sasa ile nchi wanasema kwamba Roma haikujengwa kwa siku moja. Sasa nataka uniambie imejengwa kwa siku ngapi?
Miaka 25 ile.
Umeshafeli.
Nitakuwa nimesahau bahati mbaya. Basi nikumbushe bosi wangu. Naitaka kweli kazi.
Swali lingine. Unaifahamu hadithi ya Paulo na Sila?
Nitakuwa nimepotea kidogo, mimi nikumbushe.
Wale walitoroka gerezani wale Paulo na Sila wajui?
Ile Paulo na Sila wali.
Hiyo. Nataka unitajie fundi mkuu aliyejenga lilo gereza na wasaidizi wake hao watatu tu.
Da, nisiwe muongo mwana. Yaani bwana da, samani bwana riziki ishakuwa ngumu.
Ni mwanao eh?
Mimi hata simjui yule fundi mkuu aliyejenga ile Roma ile.
Swali la mwisho, ukishindwa hili basi, ukifaulu kazi ni ya kwako. Kwa sababu sasa hivi vijana nimewatuma waende wakale, hii kazi lazima ikamilike leo, tumkabidhi nyumba ya watu.
Hilo la mwisho mimi nalipata hilo la kawaida.
Sawa? Haya, unajua tukiwa site lazima tuzungumze. Na wewe kama kiongozi wa site lazima ujue kutafsiri maelekezo. Nikikupa maelekezo yafikishe kwa wenzako vizuri. Sawa? Sasa hii ni kwa ajili ya namna ya kuzungumza site. Sasa kwa ajili ya kutafsiri maneno, maagizo. Sawa? Kwa hiyo nikikwambia nataka unieleze nimesema nini. Sawa?
Sawa, hilo mimi napata hilo. Hilo la mwisho hilo.
Sawa?
Nalipata hilo. Kazi ninayo.
Sawa, ukipata kazi ya kwako.
Vipi, mbona unaondoka?
Riziki ishakuwa ngumu hiyo.
Eh? Nahisi mnapata kazi kirahisi rahisi tu.
Riziki ishakuwa ngumu hiyo.
Takataka kazi, nahisi watu wanapata kazi kizembe tu. Jinga kweli.